Mseto wa taarifa hiyo. Na watu 40 kutoka kijiji cha Chegilet kwenye eneo bunge la Keiyo Kaskazini katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamelazwa katika hospitali ya rufaa mjini Iten, huku wengine wakipata matibabu na kuruhusiwa kuelekea nyumbani baada ya kunywa maziwa yaliyoharibika na ambayo yalinunua au yalinunuliwa kutoka kwa duka moja katika kijiji hicho. Watu hao 13 ni pamoja na watoto na wanaume 7 na pamoja na akina mama. Akithibitisha kisa hicho, waziri ambaye anasimamia idara ya afya katika serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet, Michael Kibiwott, ni kuwa hali ya watu hao si mbaya kwa sasa na kuwa wametuma chembe chembe ili kufanyiwa uchunguzi na kutathmini chanzo hali. Hata hivyo, waziri huyo amedokeza kuwa watu 40 walifika hospitali na wanatapika kunradhi na pia kuharisha, jambo ambalo amewataka wakazi kuwa waangalifu wanaponunua bidhaa madukani.
Karibu 40 hivi waliletwa hospitali baada ya kuugua kufuatana na kitu ambacho tunafikiri ilikuwa kukunywa maziwa ambayo
Mnakubaliana na mimi, watumishi? Amwane tangu nilizaliwa nimeshikwa mkono na watumishi wa Mungu na nikasema nitasaidia kwa kufanya hiyo kazi. Kwa hayo mengi, hiyo ndio kazi yenye mimi nafanya, na hao watumishi wa saba ambao wamepewa reverence leo, wamekubalia niende nikanyage cherehani nitengenezewa tai moja moja moja.
hayakuwa mazuri, na wakaletwa hapa hospitalini Iten County Referral Hospital.
Mungu akinikubalia nitaongezea ya kola, na Mungu awabariki sana.
Ninataka tu kuwashua wananchi hapa kwamba wasihofu kwamba situation is contained, kwa sababu wale watu wametibiwa na tayari hata tunapoongea sasa nusu yao watu 20 wameachiliwa kwenda nyumbani, na wale ambao wanabaki wanaendelea vizuri, na tunataraji labda kesho pia wanaweza ruhusiwa kwenda nyumbani. Shida ilikuwa tumechukua sampuli ya maziwa ambayo inasemekana ama tunafikiri ilikuwa sababu ya hayo ama huo ugonjwa, kwamba itapelekwa kwa Public Health Lab, tutaweza kupima na tutajua kiini haswa ilikuwa ni nini, na alafu basi tutaleta ripoti kwa wananchi ili waweze kujua nini kiliendelea. Lakini cha muhimu ni kuhimiza tu kila raia ya kwamba watilie maanane chakula ambayo wanakula.